Hiyo ni moja.
Na umembuyia fancy.
Eh, nimebuyia dhuruari, sijui sasa sijui itafika aje. Nimebuy dhuruari guys, na ni expensive, dhuruari expensive eh? Kiangalia dhuruari ni expensive, zitamfikia aje eh? Dhuruari nimebuy kwanza, kuna ingine hapa nimebuy supu sana, Mkamba akiona atamwaga yake yote na meno eh?
RPO.
Ndio hii dhuruari nimembuyia, dhuruari nimembuyia kali sana, very smart.
Ah, Richo unauza.
Ah, alafu angalia bei ni five what? Moja ni 580. Moja ni 580. Si ya 100, ya 580. Ako wapi?
Comment section zinakuwa
Ako wapi? Ndio hiyo nimembuyia dhuruari.
Wako live.
Ndio hii ya white yake dhuruari very smart. Nimembuyia dhuruari 580 moja. Eh? Makofi, makofi, makofi. Nimembuyia wakienda safaris pia wanafaa waende nini? Waende safaris pale hivyo Masai Mara anavaa jungle green. Ndio hiyo.
Kwanza hiyo ni poa.
Nimembuyia ya black pia. Kwanza hii ya black ndio cheap 370 what 5. Hii ya black ndio nimebuy cheap.
Hiyo hiyo ya green. Hiyo ya green avae wakienda Masai Mara.
Nimebuy mbili, hii ni imagine 370. Hii ni ya 370. Yeah? Ako wapi? Nimebuyia mpaka ya maroon. Mpaka ya maroon ndio hii. Nimebuyia ya maroon.
Oh God.
Guys, ako wapi wa msichana? My best ni hizi. Nimembuyia hizi, hizi ndio tamu tamu. Nimembuyia ndio Mkamba akimtolea.
Hello good people, karibuni sana. Oh my goodness guys, jana kuliharibika. Imagine kuna this guy mwenye anaitwa Mkamba, okay? Anakuanga pale TikTok watu wangu. Alafu this guy anakanga tu ni kama fiatu fiatu hivi. So hey, acheni tu niwaambie that guy amekula dame live on camera. Acheni tu niwaambie live on camera watu wangu, and if you need the video guys, I'll set for you because hiyo video mi siwezi iweka hapa juu kitu ya kwanza, guys, let's protect our kid, let's protect our kid. Hata kama we una mtoto, okay, hata kama hujapata mtoto, acheni niwaambie hiyo ni tabia mbaya sana, and the way people are using this social media thing guys, yani wanaitumia vibaya sana because after hiyo video, after the live kwenda viral, kuna watu wenye walijitokeza, and let me tell you guys, au watu wenye walijitokeza ni TikTokers and they supported this guy to an extent ya kumchukua huyo dem mwenye walikulana na huyo Mkamba, kumchukua kumpeleka salon, unaona, kumtengenezesha makucha akae vizuri apendeze. And guys, that's yani hiyo akili sidhani ni akili ya watu wenye wako na watoto. Naona kukulana ni ya kila mtu, I know kukulana ni ya kila mtu eh? Lakini let's protect our kid. The image that we are putting on our kids ni image baya. Kuna mtu mwenye ananiuliza mtoto wako anafanya nini TikTok? Let me tell you guys, naona ile kitu ikiwa kwa social media, like you never know, maybe mtoto, unajua saa hizi mpaka TV TV zenye tunatumia, they are digital TV. Ukienda kwa ile TV ziko na all the apps, okay? So in case of anything, hata kama hauko karibu, mtoto afungue live apate kitu kama ile, guys, it's very very disgusting, eh? Na sijui bona watu wana support hii kitendo hivyo. Akina Rachel Otuoma, Rachel Otuoma ndio huyo hapo ati amewanunulia suruali suruali, na huyu ni mwanamke mwenye ameona au watu wakiwa live for more than one hour, watu wangu wakikulana. And saizi sijui the community guidelines za TikTok vyenye ziko. Unajua kwa nini guys? Juu community guidelines like za YouTube, video kama ile saizi nikieka tu hapa YouTube, my friend, nakwambia aka ka channel kangu hamtawahi kaona milele, yani kataenda tu hivo hivo hivo, ndio nitakakosa, okay? But very different from TikTok. Imagine one hour, one hour and hawawezi toa hiyo video, naona they are just there na what they are pushing. You know guys, it's very very sad. Yani mimi nakwambia hiyo kitu nimesikia tu imeniumiza sana. Nimesikia tu imeniumiza sana just to see people supporting that behavior. Yani nimesikia tu imeniumiza sana. Ile ni kitu yenye inafaa you know guys, these people even they should be arrested. Okay, tumeona kitu kama hiyo ikihappenia watu wengi, ama ikihappen kwa watu wengi, akina Sidi wenye walikuwa wanauza kuma na mia kuma na mia, wali trade and after that, after kukaa sana, walikuja wakaona what they were doing is shit, okay? Saizi guys, unaona mtu kama Sidi saizi ukimwambia like alikuwa na like anajidina na hizo macucumber, saizi ukimwambia tu hivyo anakuanga very harsh, okay? Hata anaweza akakutukana vibaya sana, yani hata anaweza akakuchukia milele, unaona? So yeye saizi anachukia ile kitendo yenye alifanya. And what about the children who took that image, okay, or who took those videos and wakaiweka kwa akili yao kuwa hii ni kitu nzuri yenye inafanyiwa na huyu msichana? Au watoto amecost life yao aje? And the time yenye sasa watakuja kujua vyenye ile time yenye watakuja kujua ile kitu yenye walilearn kwa mtandao haikiwa kitu poa, naona pia watasikia wamejidharau, naona. So let's protect our kid and I hope apps kama hizi kama TikTok, unaona, zinafaa kuwa limited, okay? Kitu kama hii si kitu yenye inafaa kwenda viral, watu wangu. Why they don't put those nice videos to go viral, but zile video mbaya mbaya ndio wana push zinaenda viral? Why? You know guys, why? Even if they are earning with TikTok, unaona, wanaharibu watoto wetu. Actually guys, unajua mimi niliambiwa, unaona China, mahali kama China, mahali TikTok ilitoka, wao hawatumii TikTok kama sisi vyenye tunatumia, unaona? It's kind of very very different. So guys, acheni tu to behave. Acheni guys to behave, na kitu kama hii si kitu yenye inafaa like tukue tunaipeleka like tunaifanya ina trend, unaona? Alafu pia unaitrendisha na njia yenye haifai. Ile kitu inafaa watu waikashifu kabisa kabisa, and this guy pia yeye anafaa akalishwe chini na aonyeshwe ile kitendo yenye alifanya si kitendo nzuri guys. Imagine mnakulana, hata it's not just the guy, hata huo mwanamke. Kwanza huo mwanamke ni mwanamke mwenye hajiheshimu, unaona anafanya nini? Like wanakulana live on camera na anajua kweli kweli wako live, unaona hiyo ni kujikosea heshima sana. And the time yenye atakuja kurealize hivyo na hakuna kitu amegain pale, hakuna kitu, okay, atagain tu jina na atagain tu jina kwa siku chache tu, but after that.